Shivanga, nitembee na nyinyi, tuzungumze na nyinyi mpaka tuelewane, kwa sababu tusipoteze ile tuko naye. Tunaweza kuwa na mawazo mambo mengi, lakini ujirani ni kitu ya maana. Unaweza kuponea in one way or the other. So mimi shukurani zangu ni kwamba nataka nitembee na watu ya hapa, na mimi nauliza tu wakulima, mlime hii mambo ya miwa sawasawa, na niulize watu ya mafactories walipe wakulima wakati inafaa. Mimi najua mnaenda kuchagua directors. Hawa directors ambaye mtawachagua muangalie sawasawa, ili wasiende kuuza shares ya watu ya Malava. Nataka hii factory iko hapa Butali iweze kuweka bei juu kidogo kwa maneno ya wakulima, na ilipe kwa wakati mzuri. Ile ingine, hii maneno ya mnaita nini, roadblocks ama mnaita nini hii weighbridge? Employment ije karibu na watu, na ile watu nyinyi mtachagua Malava awe ni mtu anaenda kutetea watu, sio mtu ya hasira kutokea asubuhi mpaka jioni. Hauwezi endesha nchi na hasira ama namna gani? So watu ya Malava, mimi ningeomba nyinyi tutembee pamoja, tusikizane na nyinyi jamani. Wacha niwaulize, Biblia inasema ujipende vile unapenda jirani yako. Mimi naweza kuwa nimefanya makosa kupenda majirani yangu ya watu ya Manda Shivanga? Ama nyinyi mnataka kubadilisha kusema nyinyi hampendi mimi kwa sababu mimi sio jirani? Mnaweza badilisha hiyo ile Mungu ameweka? No, mwana, shenivero mwana mulai? So hiyo ndio nimekuja hapa, na sijakuja hapa kwa njia ingine. Nimekuja ili nifanye hii harambee, family hii ifaulu, mama aende juu na kila kitu iende juu. Ile mengine yenu nimewachia wasee ya Batobo, watu ya Malava. Hii ya boma hii mtengeneze mpaka ikue pole pole. Khala? Khala? So sitasema mengi na ndio sikutaka sana kusema siasa. Nitakuja hapa kusema siasa. Nimesema vitu ya kusaidia watu hapa, mambo ya mahindi na hapa Manda tutauliza PS aleta hapa buying center. Tumeweka ingine Chepsaita, tunataka tuweke hapa isaidie wakulima, mambo ya fertilizer iwe karibu. Na mimi kama jirani, hiyo ndio maneno nitapigana. Mimi nimeona aibu sana. Naona MCA yetu anang'ang'ana. Naona aibu sana badala mimi kutokea hapa ati nasunguka kwa sababu barabara hii haipitiki. Hiyo ni mbaya. MCA, tufanye bidii, nitakusaidia hii barabara uifungue, hii watu watembee wawe kitu kimoja. Hiyo ni sawa ama si sawa? Yes, so nikipata kitu ya kusaidia watu ya Malava nilete ama nipeleke mahali kwengine? Si nilete? Na hata mimi kidogo ningependa tu kusema ya kwamba kwa heshima ya huyu muungwana, na nimefika hapa, mimi MCA, wewe next week or the other week kuja weka foundation ya 2 million secondary school ya hii shule yetu ya Manda. Wangapi wangependa tujenge Manda Secondary School iende mbele? Mimi nataka nione kwa mkono hapa. Hii Manda ikijenga, tunajenga maisha ingine. Andaja ametoka, lakini maisha ya watu hapa iendelee. Itaendelea ama haitaendelea? Si tutaendelea na hiyo maisha mzuri? Tujengane, tuwache hii mambo ndogo ndogo. Sasa jirani Mungu amekupa. We hata nikitamani mwingine haikaliki, mpaka tuwe tu Kabras na mimi. Ba Kabras mulaulira kweli? Mulauliranga? Si sisi tutembee pamoja? Yes. So hiyo ndio maana na mimi nimeona kanisa, nafikiri hii ndio kanisa Mungu, mama huyu Andaja anaenda, na nilikuwa nimewafanyia harambee siku nyingine. Hii ni kanisa ile ya sukuti ile inapigwa, unakimbia kwanza unarudi, ama hii ni gani? Si ni hii? Watapiga leo tusikie. Ile unapiga alafu na shetani unakimbiza anatoka, alafu tena unarudi, eh? Ndio hii. Sasa hii kanisa tukijenga iko ubaya kweli? Hiyo ndio maendeleo. Ukija kwa watu hapa usiseme tu munua buswa alafu uende namna hiyo.
Alafu MCAs, mimi nikitoka hapa, kuna bashere hapa na kila mtu, olole bashere bano waende nyumbani wakiwa sawa sawa. Semulawuliranga? Nende shindu shititi, shititi, shititi notsia ingo. Shindu shititi notsia ingo, ita? Sasa ari jirani amefika, si lazima kuwe na mabadiliko kidogo? Ama namna gani? Hiyo ndio ujirani, hiyo ndio undugu, hiyo ndio kutembea pamoja. Ama nyinyi mnataka jirani akichoma nyama tu, hata moshi, anakula na nyumba yake? Mnataka namna hiyo? Alafu nimewaambia, baada ya rais wetu kutoka mamlakani, tunataka uongozi itoke hapa kwa hii boundary ikuje hapa magharibi. Nyinyi mtashindwa kutupatia watoto ambaye watachukua hii utawala? Ati nyinyi mnafuata utawala ingine, ati TCP, sijui Kawanya, sijui nini. Kwani hao wanaanzisha chama wenyewe wako seven of them. Lakini tumesema safari hiyo ingine mpaka kulasinjira nende mundu from Western Kenya. Ama hii utawala lazima ikuje hapa. Na mimi nasema asanteni. Mimi nimefurahi kwa kuzungumzia. Nitaita Madam PS aje hapa, alafu nipatie MCAs wetu waseme, mimi ni jirani, alafu nirudi hapa. Nimeambiwa kuna aspirants, na mimi nasema aspirants, asanteni, mmekuja kusimama na huyu muungwana, na tusifanye propaganda. All of us, we were at David Ndakwa function. Anybody ambaye, na unajua ni kama wale watu wanaenda kwa waganga. Unaenda kwa mganga anakuambia utakuwa tajiri, na mganga mwenyewe ni maskini ya ajabu. And then unataka kuamini kweli mpaka unauza ng'ombe yako unaenda kwa mganga. So we were in the function. Hii maneno ilitoka ghafla, na tutachunga familia hii. Mama huyu nafikiri ni mwalimu. Sasa unajua sitaki kuingia sana. Naweza simamisha moja, 70 watoke saa hii. Na mimi sitaki hiyo kelele. Nyinyi wenyewe mtasema mambo yenu nikitoka. So mnaweza kumpigia huyu Mama Beatrice Inyangala makofi, aje aseme, alafu niite MCAs, nimalize na wabunge wetu. Niko na wabunge kutoka Shinyalu. Tumpigie makofi mbunge kutoka Shinyalu. Tuko na mbunge kutoka Likuyani, na wote wamekuja ili family wasimame na family ya Andanje na wazee ya sehemu hii. Huyu mama awasalamie, awasalamie, sio? Asante.